Dunia ina historia nyingi za ajabu. Historia hii ni moja kati ya historia iliyowahi kutikisa dunia miaka ya nyuma. Historia hii inaanza mwaka 1940 katika mji wa Florida nchini Marekani. Mzee mmoja aliyejulikana kwa jina la carltanzler alitiwa kizuizini baada ya kukutwa na hatia ya kufanya mapenzi na maiti ya kike kwa muda wa miaka 7. Maswali yanaweza kuwa ni mengi juu ya kisa hiki. Unaweza kujiuliza, nini kilimsukuma Bwana Carl kufanya mapenzi na maiti? Je, aliwezaje kufanya mapenzi na maiti inayotoa harufu na wadudu kwa muda wa miaka 7? Lakini kabla hatujaendelea, tuanzie hapa. Carltanzler alizaliwa Februari 8, 1877 huko Dresden, Ujerumani. Wazazi wake walimpatia jina la George carltanzler. Historia inaonyesha carltanzler alivyokuwa mdogo, aliota ndoto iliyokuwa inajirudia mara kwa mara. Alisimulia kuwa kupitia ndoto hiyo alimuona bibi yake akimuonyesha picha ya mwanamke mrembo aliyekuwa na nywele nyeusi na ya kuvutia. Bibi yake huyo alimwambia mwanamke huyo anayeonekana kwenye picha ndiye atakayekuja kuwa mwenza wa maisha yake. Hapa ndo kisa chetu kilipoanzia. Lakini kabla hatujaenda kwenye kisa, tujikumbushe kidogo. Kabla ya vita ya kwanza ya dunia, carltanzler alifika Australia ambapo alipata kazi kama mhandisi, yani engineer, na alishiriki katika utengenezaji wa ndege. Vita ilipoanza, uraia wake wa Kijerumani ulitiliwa mashaka na Waingereza. Ikumbukwe kipindi hiko Uingereza ilikuwa ikiitawala taifa la Australia. Waingereza walimkamata na kumweka katika kambi ya mateso wakiamini ni mpelelezi kutoka Ujerumani. Vita ilipomalizika mnamo mwaka 1918, Tanzler aliachiwa huru na alifukuzwa na pia alikatazwa kurudi tena Australia. carltanzler alifanya maamuzi magumu ya kurudi tena nchini Ujerumani, na mnamo mwaka 1920 alimuoa mwanadada aliyeitwa Doris Schafer na kupata naye watoto wawili. Mnamo mwaka 1926 Carl alihamia Marekani. Alianza maisha yake mapya katika mji wa Zephyrhills, Florida akiwa na familia yake. Baadaye alihamia katika kitongoji cha East West ambapo alipata kazi katika hospitali ya Marine kama mtaalamu wa radiology, yani X-ray. Katika hospitali hii alikutana na Maria Elena Milagro de Hoyos, yani Elena De Hoyos, mwanamke mrembo mwenye asili ya Cuba, ambapo urembo wake ulimvutia sana. Hapa ndo kisa chetu kinapoanzia. Huyu Elena ni nani? Elena De Hoyos alizaliwa mnamo mwaka 1909. Alipofikisha umri wa miaka 17 aliolewa, lakini ndoa yake ilivunjika baada ya kupoteza ujauzito wake wa kwanza. Mumewe alimwacha na kuhamia Miami. Elena alipata ugonjwa wa kifua kikuu, ugonjwa ambao kwa kipindi hiko haukuwa na tiba. Mama yake Elena aliamua kumpeleka hospitali ya Marine ili kutafuta msaada, na huko ndipo alipokutana na Carl akiwa na umri wa miaka 53. Carl alipomuona Elena kwa mara ya kwanza alivutiwa naye sana, kwani alifanana sana na yule mwanamke aliyekuwa akimuota ndotoni enzi za utoto wake. Akaamini huyo ndiye anapaswa kuwa mke wa maisha yake. Licha ya kutokuwa na mafunzo rasmi ya kutibu kifua kikuu, Carl alijitolea sana kwa kila hali kuokoa maisha ya Elena. Mara kwa mara alipeleka dawa na vifaa vya matibabu nyumbani kwa kina Elena ili ajaribu kumtibu. Alifanya hivyo kwa muda wa miezi 18, yaani mwaka mmoja na miezi 6. Carl hakuishia hapo tu, bali alimpelekea zawadi Elena, zawadi zenye thamani kama vile vito, mavazi na maua. Mwisho alimueleza hisia zake za upendo kwa Elena. Japo haifahamiki kama Elena alikubali au alikataa, lakini afya yake ilizidi kudhoofika siku hadi siku. Hatimaye Oktoba 23, 1931, Elena alifariki akiwa na umri wa miaka 22. Carl alijitolea kulipa gharama zote za mazishi. Alijenga kaburi la kifahari juu ya ardhi.
ambapo aliendelea kutembea mara kwa mara. Kaburi hili la juu la ardhi lipoje? Kaburi hili la juu la ardhi lilijengwa bila kuchimbwa shimo, kwani hakukuwa na shimo lolote lililochimbwa kwa ajili ya kumfukia mwili wa Elena, bali mwili wake ulikuwa juu ya ardhi. Karibu miaka 2 Carl alitembelea kaburi la Elena. Kila siku alizungumza na kuimba juu ya kaburi lake. Carltanzler alidai kuwa sauti ya Elena ilianza kumjibu ikimsihi amtoe kwenye kaburi na kumpeleka nyumbani kwake. Mnamo mwaka 1933, yaani miaka 2 toka kifo hicho kitokee, usiku Carltanzler alitekeleza kile alichoamini kuwa ni ombi la Elena. Alibeba mabaki ya Elena kutoka kaburini hadi kwake. Baada ya kufika kwake na mwili wa Elena, Carl aliunganisha mifupa kwa kutumia waya pamoja na nondo. Alimwekea macho ya kioo, alitumia nta na gundi kuunganisha ngozi iliyooza. Pia alitumia POP na vitambaa laini kuimarisha ngozi. Alimvisha nguo nzuri na za gharama. Kisha alimpulizia manukato na dawa ya kuua wadudu ili kupunguza harufu mbaya. Kwa miaka 7 Carl aliendelea kuishi na maiti ya Elena huku akishiriki naye tendo la ndoa kama mke wake. Mnamo mwaka 1940 uvumi ulianza kuenea kwa majirani. Walisema walimuona Carltanzler anacheza na maiti ya kike. Waliamini maiti hiyo ni ya Elena De Hoyos. Taarifa zikatua masikioni mwa dada yake Elena aliyeitwa Florinda, ambapo aliamua kwenda nyumbani kwa Carl kwa siri ili kuchunguza ukweli wa uvumi huo. Florinda alipoona maiti ya dada yake alishtuka sana. Baadaye akataarifu polisi juu ya kile kinachoendelea katika nyumba ya Tanzler. Tanzler alikamatwa kwa kosa la kuharibu kaburi na kuchukua mwili kinyume cha sheria. Cha ajabu ni kwamba watu wengi walimuonea huruma Tanzler badala ya kumchukia. Wengi waliamini alikuwa na mapenzi ya dhati. Hata hivyo, mwili wa Elena uliingizwa kwenye maonyesho ya umma kwa muda mfupi kabla ya kuzikwa tena kwenye kaburi salama, ambapo maelfu ya watu walihudhuria onyesho hilo. Baada ya kuachiliwa, Tanzler alihamia Pasco County, Florida, ambapo aliishi mpaka kifo. Japo inasemekana alipotoka gerezani alitengeneza kinyago cha uso wa Elena chenye ukubwa wa binadamu, ambapo alikihifadhi mpaka alipofariki mwaka 1952 akiwa na miaka 75. Inasemekana alikutwa amekufa akiwa amemkumbatia sanamu la Elena. Je, yalikuwa ni mapenzi ya kweli au ni ujinga? Unaweza ukacomment hapo chini, baadaye ukashare kwa watu wako mbalimbali wajifunze kupitia kisa hiki.